Shikamoo kaka.
Ah, sasa
Nzuri, unaendeleaje?
safi.
Nashukuru pesa nimeiona.
Ah, na mimi ndo nitaka nikupigie hapa sasa hivi nikuulize.
Na hapa ndo niko natoka ndani naelekea stendi.
Ah, sasa
Eh,
vipi kuhusu tiketi kaka na kutoka studio?
hivyo tu nimeamua niwaachie rafiki zangu.
Eti eh?
Eh,
Basi sawa mdogo wangu. Kwa umeshamaliza masomo turudi nyumbani.
sawa.
Ukishafika sehemu ya kupanda boda uniambie hata nijiandae maana mimi hapa nyumbani sipo.
Sawa. Boda.
Beba mimi hapa tunajua. Maisha ya kweli twende pikipiki, maisha ya kweli mtoka beba, tunajua.
Maisha kweli.
Sema nini twenzetu, sehemu gani tunaenda dada yake?
Stendi.
Stendi.
Eh.
Haina noma dada yake, maisha ya kweli haya.
Ah, sasa nini wewe zamu yangu bana, zamu yangu bana.
Ah, mtu adizi mtulia mdogo wangu toka tukuisia beba, mdogo wangu toka tukuisia beba mtoka mbele sasa hivi.
Ah, zamu yangu bana, zamu yangu bana. Mtu kwanza hapa. Zamu yangu.
Maisha ya kweli hamna mwanangu sana.
Zamu yangu bana, unajua tena.
Maisha ya kweli haya bwana sana, maisha ya kweli haya bwana, maisha ya kweli haya.
Ah, zamu yangu.
Chimba chimba. Haya, vuta. Vuta na mzizi wake kabisa. Ah. Sogea pale kachume maua hayo hapo au mti. Chukua hii hapa. Ng'oa.
Nataka niwaonyeshe mimi Mziwanda ni nani. Si mdhani mmeniweza saa zile? Ngoja niwaonyeshe.
Yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. Mziwanda umeijenga taswira nami, kwa nini Mziwanda ninaikosa amani tena mimi? Mziwanda sina tena duniani wa kuthamini. Mziwanda maisha yamebadilika kwangu mimi. Oh, oh, oh.
Mke wangu,
Bebo.
habari za mida?
Salama, sijui zangu.
Nzuri, nikajua labda umeshaivisha kumbe bado unapika.
Bado nilikuwa na kazi kazi humo ndani. Ndio napika sasa hivi.
Sawa kabisa. Okay, basi vizuri. Nashukuru, pika nile maana nimekuja nimechoka sana. Yaani mke wangu nimekuwa mimi ni mtu wa mawazo sana. Kila nikilala namuwaza mwanangu tu Haruna. Kila nikilala namuwaza tu mwanangu Haruna. Mke wangu namtaka Haruna wetu. Hivyo umeridhika kweli mke wangu tunakaa wawili hapa? Raji ameondoka na mdogo wake kama vile kamtorosha. Wiki la kwanza, la pili, bado tunamtafuta kwenye simu hapatikani. Mke wangu naona wewe umeridhika kabisa. Hata kama ameondoka na kaka yake, lakini sio kwa kimya hichi. Mke wangu muda umekuwa ni mrefu sana. Alafu kumbuka Haruna mwanao bado mdogo.
Sasa mume wangu, cha ajabu kipi hapo? Si upo na kaka yake lakini au?
Ha. Cha ajabu kipi? Ha. Kwa hiyo mke wangu wewe umeridhika tu mtoto akiwa mdogo, hujui anakula nini, amelala, analala wapi, anaishije. Umeridhika tu hata kama ameondoka na kaka yake. Mke wangu sio kihivi.
Sasa mume wangu, unaposema hivyo unamaanisha nini? Wewe mwenyewe si ndio uliowaaga hapa au?
Mke wangu.
Uliwaruhusu.
Ha, mke wangu nimemruhusu wapi? Au wewe walikuaga? Sema kama wewe walikuaga, kwa sababu mimi nimekuja hapa nimekuta, yani nimeingia chumbani kwake Raji pamoja na mdogo wake, nimekuta vitu vya maana vyote havipo. Unaniambia kwamba mimi nimewaruhusu? Mke wangu, au wewe ndio walikuaga?
Sasa mume wangu, mimi hapo sioni tatizo. Kwa sababu ameondoka na kaka yake. Angeondoka na mtu baki hapo sawa. Lakini kaondoka na kaka yake, atamfanya nini? Atamzuru.
Mke wangu, nikajua umekuwa, kumbe bado una akili za kitoto. Hivi unavyomuona mwanao Raji, anaweza kumpa malezi stahiki kama baba na mama ambavyo tulivyokuwa tunamkea mtoto wetu?
Sasa Haruna hizo dharau. Unanitusi sasa, si ndio?
Mwamba, engineer. Vijana vipi? Kimekuta nini?
Mziwanda.
Mziwanda
Tawile.
amerudi tena kwenye hii maya.
Tawile. Tawile.
Anajiamini nini binti huyu?
Eti sinawauliza anajiamini nini mpaka anatufuata mpaka huku?
Sisi wenyewe hata hatujui.
Nini naye? Tulia, nimekwambia tuliza wenge. Una shida gani wewe? Mbona siwaelewi? Wewe unatetemeka, wewe unatetemeka. Yaani hako kabinti ndo kanawapa na nili kutetemeka nyie kwa nguvu zote nilizowapatia.
Mganga wa redio, vijana wako uliwatuma wanipige, si ndio? Sasa leo nimerudi. Nakuja kukumaliza kabisa. Kwa sababu nilikuonya mara ya kwanza, hukunisikia. Nikakuonya mara ya pili, hukunisikia. Sionyagi mara tatu. Nimekuja kukumaliza. Mimi ndo MZIWANDA anayetaka na uliso bibi yangu.
Mke wangu sikutukani, mimi naona wewe kuna kitu ufikirii. Yule mtoto bado mdogo, anatakiwa kupata malezi ya baba na mama. Raji amemruhusu nani kuondoka na yule mtoto mke wangu?
Okay, kama hajaruhusiwa na mtu. Mume wangu mbona ananipazia sauti afikiri mimi ndo niliwaruhusu?
Mke wangu, mimi naona labda wewe hauwazi. Haufanyi challenge kuhusu mtoto. Mimi simwazii yule mtu mzima anajitambua. Mimi namwazia mtoto wangu anaishi wapi, katika mazingira gani? Dar es Salaam ni jiji kubwa lile mke wangu. Mimi namtaka mtoto wangu bwana. Yawezekana wewe uliagwa unajua, afu kuna kitu unanificha.
Kwa hiyo mume wangu unataka unigeuzie kesi, si ndio? Nakuuliza, unataka unigeuzie kesi?
Sitaki kusikia kitu chochote mama Raji. Namtaka mtoto wangu. Sijui unanielewa? Mimi nahisi kwamba wewe uliagwa, ila kuna kitu unanificha. Sipati usingizi usiku. Yaani muda wote namwaza mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Mimi ni mzazi. Yaani moyo unaniuma. Sili chakula nikashiba. Hebu tazama jinsi nilivyokonda, namwazia mtoto wangu. Yaani wewe umekaa mwenzangu unakula, unashiba, unalala, hauna wasiwasi. Mke wangu mimi namtaka mtoto wangu. Sijui kama unanielewa hichi kitu unachokiongea.
Sasa unaponifokea hivyo, mimi nifanye nini sasa? Mume wangu tuheshimiane. Hao watoto ni wetu wote, usinigeuzie kesi.
Kama ingelikuwa unajua hilo. Sijui unanielewa mke wangu, nafikiri ungekuwa ulishaanza kuniuliza kwamba mume wangu kuhusu watoto mbona hata kwenye mawasiliano hawapatikani. Umewahi kuniuliza? Nakuuliza, umewahi kuniuliza?
Ila mume wangu, mtoto si unaongeaje na dadako kwenye simu?
Dada yangu ndio ameondoka na watoto wangu? Au dada yangu ndio ameondoka na mtoto wangu ambaye mimi leo hii namtaka muda huu? Mke wangu usinivuruge. Kumbuka kwamba mimi silali kwa ajili ya mtoto wangu. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Mke wangu nasema hivi, mimi nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu, yani sihitaji chakula.
Tabasamu limeumbwa kuficha mengi. Natamani kusema ila moyo uneni, ana najua duniani kuna mengi. Natambua kuna mwili, kuna nafsi, yaliyomo moyoni mwake, ukweli wake ni siri yake, mwenendo na tabia zake, fikra zake ni za kwake. MZIWANDA, umeijenga taswira nami, kwa nini MZIWANDA ninaikosa amani tena mimi? MZIWANDA, sina tena duniani wa kuthamini.
Mganga wa redio, haka ndo kangao kako. Hey, kumbe uniwezi kabisa. Kwisha kabisa mganga wa redio. Kuanzia leo utakuwa bubu miaka yako yote.
Mkuu. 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 Mkuu.
Injinia, twende tumpeleke Kilingeni kwenye mizimu ndo ataweza akapona. Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Yaani mke wangu unaniambia kwamba mimi na langu jambo, na mimi nataka mtoto wangu unaniambia na langu jambo. Tambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye nakuheshimu, nakuthamini na nakupenda, lakini sitaki univuruge. Mimi nataka mtoto wangu kwa sababu wewe umeridhika kukaa peke yako. Mimi siwezi kukaa bila mtoto wangu Haruna. Namtaka. Sio unanielewa? Namtaka mtoto wangu. Na kuanzia sasa hivi hata chakula chako sikili. Naingia ndani, naenda kujiandaa nielekee stendi nimfate mtoto wangu. Wewe umeridhika? Pika ugali wako ule mwenyewe.
Umeshiba. Wewe umeshiba. Sema kama umetoka kwa wanawake zako umekula hapo ile kisingizio. Acha.
Unanitukana, si ndio? Mke wangu unanitukana? Najua kwa saizi huwezi kunielewa nini mimi namaanisha. Acha nimtafute mtoto wangu, nikimpata nikarudi naye nyumbani, ndio utakuja kujua kwamba nilikuwa namaanisha nini.
Besti mmeo ana shida gani?
Shoga yangu baba ana yake tu. Mwanangu ameondoka, Raji na mdogo wake Haruna. Walipoelekea mimi mwenyewe sifahamu. Sana shangaa tu mimi anakuja hapa ananichechikia mimi kama mimi ndo nimewaruhusu. Sasa shoga yangu mimi hapo nifanyaje?
Wewe haujui walipo.
Sasa shoga yangu ningekuwa najua walipo, si ningemwambia hapa mume wangu, angewafuata. Mimi sielewi chochote. Nataka niende kwa dada yake, au unaona nishaurije?
Kwa hiyo unaweza ukawa unahisi kwamba wako kwa dada yake.
Hapana. Yaani nataka tu niende nikaongee naye. Wewe unaona hii hatua aliyofikia ni sawa?
Labda hapo cha kukushauri, kwa sababu huna hata uhakika kwamba yuko kwa dada yake, labda uanzie ngazi za serikali, labda uende ukatoe taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa, uende polisi. Huo ndio ushauri wangu.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaone.